Hiyo picha umetoa wapi? Usinionyeshe, umeonyesha watu wengine.
Hapana.
Kai, hiyo picha kwani? Hiyo picha. Hiyo picha ni gani? Unanionyesha gani sasa? Na unafungua hivi unanionyesha.
Eh! Sasa
Unanionyesha nini hiyo? Umeonyesha watu wangapi ndio ifikie kwangu?
Sijaonyesha mtu, nimeonyesha wewe.
Unajua unaharibu jina ya mtoto wangu.
Sijaharibu jina. Mimi nimekuja nikuonyesha.
Hiyo ni kuharibu. Hiyo ni kuharibu na usinionyeshe tena. Nilikuwa nakuita unionyeshe hizi picha.
Ah ah,
Hizo picha.
My people, you know how we do it right here. Of course, hapa hivi ni kwa PASTA SHOW, the only channel currently yenye hatubahatishi jambo lolote. Tupo hapa kwa mama ama ukipenda nyumba kuu ya Pastor Mathew. Mkutano sio mimi nimeuita. Mkutano ambao ameuita ni dada Sara. Ameniambia, "Sano, pigia Mama Regina kwa sababu nataka tuzungumze." Lakini dada Sara, hata kabla uanze, nataka nimuulize tu swali moja tu Mama Regina. Mama Regina, mambo vipi?
Nzuri sana.
Unaendelea salama?
Naendelea salama.
Upo salama kabisa?
Eh.
Thank you for meeting you.
Yes.
The first question I would like to ask you. Are you a hired mother?
No.
Are you a hired mother?
I'm Mama Regina.
Mama Regina mwenyewe kwenda pale maternity kumzaa ama Mama Regina kununuliwa kipesa?
Mama Regina kumzaa mimi mwenyewe. Kubeba mimba na kumzaa mtoto wangu.
Vizuri kabisa. Na uko na uhakika kabisa?
Kabisa.
Mama Sara, huu mkutano haukuwa wangu, ulikuwa wako.
Eh.
Naomba kile ulikuwa umetuitia hapa utuambie ni nini.
Nilikuwa nimekutuma uniitie Mama Regina na ni vizuri kukujua, nisalimie. Salama sana.
Nzuri.
Mi naitwa Dada Sara ama bibi ya Pastor Mathew.
Okay. Na mimi naitwa Mama Regina.
Vizuri kukujua kwa ajili ile kitu imefanya nikuite ni juu msichana wako, sijui kama unajua anafanya harusi na bwana yangu. Hiyo unajua?
Na najua anafanya harusi.
Eh. Alikuambia ni kijana ama ni mzee anafanya na yeye?
Aliniambia ni mzee na ako na familia.
Na wewe ukaichukuaje hiyo?
Hiyo niliona aliniambia ni Pastor Mathew. Na nataka sasa mi nilichukulia juu alimpenda, nikaona tu unajua mzee kuna pahali anafikaka anasema aongezee bibi. Sasa nikaona sasa juu ameamua achukue msichana wangu, nikaona tu ni vizuri.
Wewe ukaamua ni vizuri.
Nikaona tu
kama mama mzazi. Na juu uko na msichana mkubwa, umeona ni mzuri msichana wako wa miaka hata hajafikisha 20 aolewe na baba mzee, mbaba mzee ametoa nywele nyeupe, hata meno ingine hana, na ukaona ni vizuri.
Unajua, acha nikuelezee kitu moja. Unajua sasa huwezi nini, msichana huwezi muamulia vile anataka. Juu kama yeye ameamua anataka kuolewa na huyu Pastor Mathew, na kama wamependa, unajua saa tena unajua wazee wanafaa yani hata huyu msichana akiolewa mnasaidiana, anakusaidia. Unaona saa zingine miaka imesonga, hata anakusapaguzia, anakutengenezea nyumba.
Sasa wewe unaona ni vizuri aolewe kwangu awe akinisaidia kazi?
Unajua anakushikilia, anakusaidia. Kuna pahali, unajua kama saa hizi huyu msichana, unajua ni mdogo. Kuna pahali huwezi fikia huko chini ya kitanda. Huyu msichana anaweza ingia na apaguze vizuri. Kama ni kuhang anapanda juu, sasa unajua sasa saa zingine unajua miaka ingine tu anakusaidia tu, mnasaidiana.
Mimi unajua nilifanya harusi ya kanisa.
Na ile picha unaona pale ni yangu na bwana yangu, na tukafanya harusi na tumekaa miaka 40 na yeye mpaka tuko na wajukuu.
Eh, nimeiona. Mm.
Alafu unaona ni vizuri ati mtoto wako aolewe na bwana yangu?
Sasa unajua sasa msichana ni yeye sasa yeye alisema wamependana. Sasa ni ile unajua huwezi watenganisha kama wameshikana. Mm?
Na ninakuuliza kama mama mzazi, we unaona ni vizuri?
Mm. Mm.
Tuseme saa hii, si uko na boma yako?
Mm. Eh.
Ukiletewa msichana mdogo lika ya watoto wako, utasikiaje ukiletewa na bwana yako?
Mm. Unajua msichana akikuja, kuna pahali nafikaga unaona hata akiwa hapa unaona unamtuma na hapo anakuletea kitu. Yaani unaona ile bio sasa ulikuwa mdogo, ukiwa mdogo mkifanya harusi, ulikuwa mdogo sasa ndio miaka imefika hapo umefika, si ndio?
Eh.
Sasa unajua vile unaweza kimbia, si kama vile sasa saa hii huwezi kimbia bio yenye ulikuwa unakimbia wakati huo. Kwa hivyo hata ukimtuma na hapo anaenda anabebea mzee kibeti, akienda hivyo pahali huwezi fika, anampeleka, anakusaidia tu, si ati ni.
Sasa
Alafu unajua bwana ako na ruhusa hata akitaka kuoa bibi wawili watatu, unajua huwezi wakataza, bora wamependana.
sisi kulingana vile tulikuwa kanisani na tulikuwa viongozi wa kanisa, kanisa haijaruhusu wa bibi wawili.
Mm. Mm.
Kanisa ni bibi mmoja tu. Akiolewa kama hajakufa, hakuna mwingine anaweza olewa kwa hiyo boma kama hajakufa.
Lakini unaona nini? Badala ya hii unaona amekuwa pale ni pasta. Anajificha hivi. Sili anaoa msichana unajua mko wawili na anakaa hapo. Unaona? Mnakuwa wawili kuliko akuwe pale anadanganya yeye amesimama pale lakini anaenda kichini chini. Sasa hivi ameamua tu anaoa, hiyo naona ni mzuri.
We, kuna swali ninakuuliza na umekataa kunijibu.
Mm.
We unaona ni vizuri huyu mtoto wako aolewe na bwana yangu, eh? Kama mzazi huwezi ona hiyo ni makosa? Kama mtu wa kanisa huwezi ona, ama uendagi kanisa wewe?
Naendaga kanisa.
Huwezi ona hiyo ni makosa?
Lakini unajua mimi naona sasa hapa, unaona huyu mzee ndio nakuelezea na kujibu. Badala ya kuwa unajua kuna wengine unaona ni pasta pale lakini ako na wasichana huku na huku. Sasa hapa badala ya ndio unaona badala ya kufurugana ama ikue anajificha jificha, akioa bibi wawili ni vizuri mnasaidiana. Saa zingine wewe umeshikana na mambo ya kanisa pale. Kuna mikuta unaenda na huku na huku na yeye saa zingine ameitwa mission na huko. Na yeye anaenda na yeye unaona? Wanaenda na yeye anaenda kumsaidia na huko. Hmm? Na wewe una
Hiyo mi siwezi kubali hiyo.
mm.
Mi nilikuwa nafikiria nikikuita ati tutasaidiana ndio ukataze huyu msichana wako kupenda bwana yangu. Bwana yangu tulifanya harusi na yeye, wajukuu niko nao, watoto wangu hata wengine wako ng'ambo.
Eh,
Sasa mi naona huyu mtoto wako anakuja kuharibu nyumba yangu. Hii nyumba nimekaa miaka 40, hii nyumba nimekaa miaka ya 40.
na sasa wacha nikuambie, nikuulize, kama wamependana, unaweza, unajua huwezi watenganishe kama wamependana. Hmm? Na unajua mwanaume akipenda amependa.
Sisi kikanisa hatujaamini ati mwanaume akipenda amependa.
Mm.
Hapana, mwanaume anafaa aogope.
Mm.
Kama ni wa kanisa, anafaa aogope Mungu.
Mm. Na sasa unaona makosa.
Sasa we unaonekana uko nje ya kanisa wewe.
Sasa unaona makosa ni ya, unaona huyu bwanako kama angeenda aulize Regina ndio washikane wakuwe marafiki, ikue anataka kumuoa, haingefika hapo. Lakini unaona hata yeye huyu na ni pasta, angekuwa anajichunga, angekuwa ameshikana na huyu msichana.
Regina, kulingana
Kwa hivyo unajua na yeye kulingana na unasema ako na nywele ya white, hmm? Si angeenda kuuliza huyu msichana juu anajua ni mdogo. Sasa juu walijuana na wakapendana. Sasa unajua huwezi ingilia ati ukataze harusi, kusema ukweli.
unajua huyo msichana wako hata si harusi anataka, anaangalia hii mali ya bwana yangu, anaangalia nyumba, anaangalia magari zetu, hizo ndizo anafuata, si ati ni harusi. Hapo sioni akifuata harusi.
Au naona ni wanapendana. Kulingana na vile naona.
Wewe unaonekana unataka msichana wako aingie kwa mali ukule.
Alafu huyo nini?
Hata wewe.
Si hapana. Sasa hata Pastor Matthew hata amenijengea. Wacha nikwambie.
Ululu. Ati amefanya nini?
Amenijengea, hata amenibaia gari. Hata ni anasomesha huyu Regina.
Ulimuingiza box aje?
Si kumuingiza box, wakipendana wamependana. Na sasa kama anampenda, eh?
Ndio inafanya useme ati harusi atafanya.
Wacha hata harusi. Si wamependana?
Hiyo ni mali unaangalia, kama amekununulia gari na nyumba.
Si mali.
Hiyo ni mali mnaangalia na msichana wako. Na mimi nilikuwa nafikiria tutasaidiana ati uache, umwambie msichana awache nini kupenda bwana yangu.
Hey, sasa hii
Ai, hapana. We kama mzazi, mi nakuuliza kama mzazi, unafuata pesa ama unahurumia maisha ya mtoto wako? Yeah?
Maisha ya mtoto wangu naihurumia. Sasa si anaolewa, wanafanya harusi, aolewe na pasta na akona kwa mikono mizuri.
Hiyo ni kuhurumia. Ni kuhurumia.
Hey.
Hiyo si kuhurumia. Hiyo ni maisha ya mtoto wako unaharibu. Kama hujui hivyo.
Si kuharibu.
Mi nilikuwa nafikiria ni uzazi
Ah.
ataelewa. Sasa unaonekana hata we unafuata mali uelewi kitu.
Mimi
Mi nataka kukuonyesha mtoto wako anaharibika. Na ataharibika.
Sasa Hawezi haribika. Sababu badala sasa unaona hakuenda ati kusurura na huku, hapana. Pastor Matthew ndio alikuja wakapendana na anamuoa kama bibi yake ya pili.
Mi nakwambia tuko kwa harusi miaka 40. Kwani tumebakisha miaka ngapi?
Na si ndio nasema sasa
Tukufe. Sisi tumezeeka.
ndio nasema unaona mmezeeka, lakini unajua sasa ndio nakwambia sasa kama umezeeka, unajua ndio anatafuta haka kasichana at least kanamsaidia, wanasaidiana.
Wewe unaona kama anarudi kijana? Unaona kama mzee anarudi kijana?
Unajua wanaume hawazeekangi.
Ala la la. Ati
Hawazeekangi.
sasa hivyo ni kuniambia nini?
Ndio nakwambia aje.
Hivyo ni kumsaidia mtoto wako na kunisaidia mimi. Mi nilikuwa nakuita ati tusaidiane.
Ndio nakwambia aje.
Hiyo harusi iishie hapo. Sasa we unasema wazee hawazeekagi.
Unajua ni vile unasema ati mmezeeka.
We Unataka kusema mama ndio anazeekanga?
Wewe ndio umesema, wewe ndio unasema mmezeeka.
Ama unasema nini?
Unaona? Wewe umesema na mdomo yako. Sasa ndio nasema
Nimesema tumezeeka na huyo bwana yangu.
Si ndio mmezeeka? Kubali yeye amezeeka, hangetafuta wao wasichana wadogo. Na ndio naona atamsaidia kuendelea na hii safari huyu msichana mdogo. Hmm? Hmm? Sasa lakini sasa huyu
We Mama Regina, sikuwa nakujua, lakini sahii nimekujua. Sikuwa nakujua. Hata ndio ilifanya nitume Stano. Sikuwa nakujua na sikuwa nafikiria unaweza sema maneno kama hiyo.
Lakini wacha nikwambie.
Nilikuwa nafikiria unasaidia mtoto wako. Mtoto mdogo hata hajafikisha miaka 20.
Huyu msichana naweza mwambia aachane na harusi, lakini uamuzi wake vile ameamua, vile anapenda huyu Matthew, huwezi tenganisha. Juu hata ukimwambia aache, wanakutana bado wako huku, yaani hawezi kosa. Kwa hivyo ndio na waosha waendelee tu na harusi.
Harusi haitafanywa nikiwa uhai, haitafanywa. Hakuna harusi itafanywa.
He.
Kama hiyo ndio uamuzi wako na mtoto wako huyo Regina, harusi hakuna itafanywa. Mi niko na watoto wananisimamilia.
Najua uko na watoto, hata wengine unasikia wako ng'ambo.
Niko na watoto. Niko na watoto.
Lakini we mama, sasa wacha nikuambie. Sasa unasema mnakuanga na kanisa. Hmm? Saa zingine si kazi inakuaga mingi, mtu anatakaga msaidizi. Hata kama ni huyu sana sana.
Mi kwangu sitaki msaidizi. Mimi kwangu kikombe yangu tu na ya Matthew ndio itanishinda kupika. Sina kwambia watoto washaenda.
Si ndio?
Wajukuu wako kwao.
Si ndio nakwambia?
Kikombe moja tu ndio inafanya nitafutiwe wa kunisaidia. Ni kunisaidia kazi gani hiyo?
Si ni kukusaidia njia ya. Unaona sasa hata kupanguza, kuosha nini, unaona msichana ni ako na biu harakati ya, eh? Ako na ile haraka haraka haraka. Sasa imagine wewe ukiambiwa Unapaguza nyumba. Tangu uiname, tangu upande uanze at least mna nini tu.
Ah, hapana, hapana, hiyo harusi nimekataa,
Hmm? Alafu unamtuma na huku juu. Unamtuma aende na huku.
hiyo harusi nimekataa, ya mtoto mdogo awe akipita pita hapa kwangu mimi nikiwa uhai. Hapana, hiyo nimekataa. Bwanangu hataoa msichana wako, hiyo nimesema, hataoa.
Sasa
Sasa utafanya vizuri, uende kwa msichana wako muongee, umwambie awachane na bwana yangu.
Nimwambie achane na bwana yako.
Eh,
He. We.
utamwambia
Na sasa
mi bwanangu si kijana, bwanangu ni mzee, si kijana.
Bwanako ako miaka ngapi? Ako umri wako ama ni mzee ama ni kijana?
Bwanangu ni mzee.
Ni mzee. Mzee kama Pastor Matthew?
Hapana.
Mdogo kidogo, si ndio?
Kitu kiasi eh.
Na mbona wewe unataka Regina aolewe na mzee hiyo design?
Sasa unajua kama wamependana, huwezi ingililia hapo kama wamependana.
Ni nini kinakufanya ujue wanapendana?
Juu tangu wakati wamekaa kwa muda wa miaka 5, unaona kama wako pamoja, ndio wakafika pahali ya kufanya harusi. Hata huyu umefanya vizuri sana kunipigia simu ndio nikuje. Juu hiyo muda yote kama ingekuwa yani wakati hapa angekuwa nini, kama angekuwa hajaamua ati kukuja kuleta huyu nani, ingekuwa at least. Sasa unaona sasa wamekaa hiyo muda yote, saa zile harusi inakuja kufanyika ndio anaanza kusema ati asifanye, asikuje asifanye harusi.
Wewe unamjua vizuri sana Kate.
Namjua.
Unamjua.
Yeah.
Haya, je, naye Kate story yake na Pastor Matthew?
Walikuwa nilisikia walikuanga wanajuana.
Sasa ndio nakuuliza kwa sababu pia yeye yuataka kuolewa na Pastor Matthew, utasema vipi? Utaambia nini watu?
Kate, hiyo harusi hatafanya. Mwenye anafanya harusi ni Regina.
We ulisikia hata walipigana kwa
Kwa nini Kate
Walipiga
ajili ya huyo bwana yangu?
nilisikia walipigana.
Uliamuaje juu Regina walipigana? We uliona, maoni yako ilikuwa aje?
Maoni yangu ilikuwa Kate aachane na harusi. Kate aachane na harusi. Regina afanye harusi. Aendelee na harusi.
Nikisikia
Sasa juu sasa baada ya kushinda wakifurugana hivi wasichana, aachie tu Regina. Hivyo ndio niliona.
Regina anampenda Pastor Matthew.
Regina anampenda sana.
Pastor Matthew anampenda Regina.
Lakini yeye anampenda. Ndio nasema wanapendana. Si ati wanapendana juu sasa kama huyu Kate.
Ulijulia wapi wanapendana?
Kate najua ni vile tu wasichana wanafuata mali. Yani walikuwa wanafuata mali ya Pastor Matthew. Lakini sasa huyu na yeye Regina, si ni kumpenda, amempenda kutoka kwa roho yake. Sasa ndio naona baada ya huwezi nini kama vile wanapendana huwezi waachilia. Unawaacha tu waendelee tu juu huwezi. Kama washapendana wamependana.
Katika pita katika pita pita zangu huko za Wambea nimesikia fununu kwamba there is a trip immediately after harusi ya Pastor Matthew na Regina. That's what you are promised. A trip to US for 6 months. Is it true? Fully sponsored by Pastor Matthew for 6 months. Ni ukweli?
Wakifanya harusi wataenda trip kiasi.
Like, si nile ambayo ni unaenda trip for 6 months.
Mimi
Mm.
Unalipiwa na bwanangu?
hiyo ni nini tu, hiyo ni poforojo za watu.
Kwanza nilisikia specifically Washington DC.
Hiyo ni mdomo mdomo za watu tu, ile watu kuongea.
Washington for 6 months.
Hiyo ni mali ya bwanangu mnataka kutumia na msichana wako. Akulipie trip na msichana aolewe.
Ah, hiyo ni forojo, hiyo ni forojo za watu.
Hiyo hata si trip. Hiyo ni stay. Stay trip ni ile unaenda na unarudi, si ndio director? Ile ni 6 months.
Hiyo ni forojo za watu.
Mama Regina waende na mzee wangu.
Mama Regina. Ati sijui wanaenda na nani, lakini trip iko harusi ikifanyika.
Hiyo ni forojo za watu. Si unajua tu hawa watu wa nini, watu kosagi mdomo, watu kuongea.
We sema, sema ukweli mama, sema ukweli, sema ukweli.
Ndio naongea ukweli. Hakuna kitu kama hiyo.
Mnataka kukula bwanangu mkiwa na msichana wako?
Hapana, msichana, hapana, hatukuli mzee. Hatukuli bwana yako. Ah ah.
Mali yetu mnaikula polepole.
Hatuikuli, ah ah. Hatuikuli.
Hiyo trip ni ya nini kama hamkuli?
Hakuna trip, hakuna trip. Ni hiyo tu watu wanaongea tu, ile watu wakosagi kuongea mambo mingi.
To Washington DC. Hata saa hii vile naelewa, passport, visas zishaanza kutayarishwa.
Umeziona ama ni mdomo tu? Juu hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Nimeona some scratch works
Ah ah, hakuna. Hakuna.
Wacha kuficha, iko
because
Sisi ndio nasema, sasa siwezi sema kama iko na hakuna.
iko iko
Haya ya.
una
kila kitu, kila kitu ikifichwa hivi media, mimi naonanga kwa media kuna manini
uzuri we are online detectors na mambo mingi sana tunajuanga hata before we ujue, na kama unajua una feature, si tunaijuanga.
anaficha
Exactly. Stay ya 6 months pale Washington DC.
na mumefuata mali ya bwana yangu mkiwa na msichana wako. We unamkula pande hii na msichana wako pande hii,
Hapana. Ah ah, hao ni kupendana, walipendana.
na hiyo mali mnajua ni tulitafutaje na Pastor Matthew.
Mimi hiyo nakwambia, hiyo ni wao walipendana na anasaidia. Sasa unajua lazima angesaidia nini mama ya msichana, anijenge, anibaie gari, asomeshe bibi yake huyo mdogo.
Regina.
Je, si anamlipia hata college.
So Pastor Matthew anafaa kuita mother in law na wewe unafaa kumuita son.
Yeah.
Atakuita sana ni mzee. We huoni ni mzee? Umuite sana na ni mzee
Hey, mimi sasa hey,
kama huyo unaweza muita sana mtu mzee hivyo, hata sirika ya bwana yako
Eh? Unaweza muita son. Unaweza muita son.
eh.
naweza muita sana juu ni yeye ameoa msichana wangu.
Pastor Matthew ametembea
We huoni aibu hapo? Huoni aibu?
Hey.
Huoni aibu hata ukimuintroduce kwa marafiki wako? Huoni aibu hapo?
Hata naenda kwanza namwambia huyu ni Pastor Matthew mwenye ameoa huyu msichana wangu. Sasa na msichana yangu huyu.
ukiintroduce kwa watu.
Si ndio? Juu sasa na nie, unajua huwezi kana na amemuoa.
Kwani wamama wa siku hizi hawa madigital wamekaaje? Hamna soni hata kidogo, hauna haya hata kidogo.
Hai. Sasa naona haya kwa nini na kama ni si ni yeye amependa huyu msichana. Sasa utarusha tu ni mtoto hivyo.
Wacha nikwambie Mama Regina, nakwambia hakuna harusi itafanywa, bwanangu hataoa.
Na niambie.
Wacha vile wanapigana hapo na msichana mwingine anaitwa Kate, wanapigana kila saa kwa ajili ya mali ya bwanangu.
Na sasa unajua uamuzi inakuwaga ya Bwana. Hata mama unajua uamuzi ni wa Bwana. Bwana akisema naoa ni hivyo. Na sasa Junior ameamua ataoa huyu Regina. Hey. Hata atamu.
Wametembea mara ngapi pale nyumbani?
Wametembea mara mingi. Kwanza wamezoea kukuja.
So amezoea kukuja kuja.
Si ndio hata nimemjua hii muda ya miaka 5, hata ndio wakikuja kufanya harusi ndio nasikia mambo zingine. Sasa mwingine akajitokezea anaitwa Kate. Sasa hiyo mambo ya Kate ni yani nilikuwa na
So according to you, Kate is a fake girlfriend.
yeah. Yeah. Ule wa kutaka kunyonya tu mali za watu, lakini hao wamependana.
Wako ni kupendana, Kate ni kunyonya mali.
Huyu alikuwa anamchezea tu.
Will I be lying to say, Mama Regina, you are a gold digger? Will I be lying to say you are a gold digger?
Si useme eh.
Haya.
Sema eh. Kwa ajili kila kitu unajua, lakini hutaki kuongea, hutaki kusema.
Sasa
Umeficha hivi ndio mkule bwana yangu.
hapana.
Hatuwezi ai.
Mnakula kipesa manina.
Si kuchukua. Unajua acha nikwambie. Kama hii bwana akiamua na nimependa huyu msichana nataka kumsainia, anampea hata plot. Sasa ndiye alikuja juu amependa msichana akasema, enyewe zawadi napelekea mama ya msichana. Na buy wa gari, plot, yani unaona? Sasa ufanye nini? Wewe ukileta unaweza washa.
Sasa unauza msichana wako kwa baba mzee. Unauza msichana wako kwa baba mzee. Baba hata anakitembea hivi anashindwa kutembea miguu.
Hey.
We unaangalia gari?
Mimi siangalii gari.
Hebu angalia mwili ya huyo bwana yangu uone.
Lakini
Hana nguvu hata kidogo. Mimi hata sijui unakimbilia nini.
unajua ni vile mmekuwa na mnamweka ma stress mingi.
Huyo msichana unaona kama ana
Hmm? Juu unaona sasa yani mmemweka stress mingi hata hawezi kaa na amani, kanisa mlimfuruga nini, yani ana mawazo ikakuwa mingi. Kwa hata akikula chakula haiwezi kaa kwa tumbo. Hmm? Ndio hizi mawazo mingi.
sasa kwa yako kasichana kadogo ndio amani iko.
Sasa unajua sasa mnajua sasa pale wakiwa na msichana, at least msichana anampikia, anamwangalia vizuri nini.
Amani iko kwa yako kadogo.
Haya, wacha nikurudishe nyuma kidogo eh.
Hmm?
Kimila hata pale kikanisa, kabla harusi iendelee na ipangwe vizuri, huwa sana sana kuna mambo kadhaa hufanywa.
Mm.
Jambo la kwanza labda ni ile kutoa dawari.
Mm.
Jambo la pili ni wazee kukaa chini kupanga.
Mm.
Jambo la tatu ni watu kujulishwa kuhusu hii harusi.
Mm.
Je, kati ya hayo yote ni lipi ambalo limetendwa kabla hii harusi ya Regina na Pastor Matthew?
Mm. Mimi mambo ya Pastor Matthew alikuja. Si nimekwambia alikuwanga anakuja nyumbani kwa hiyo muda yote. Sasa kuna wakati alikuja akakuja na wazee tukaongea, yani ni ile anakuja kusalimiana, huyu msichana ndiye anapenda hivi. No, sasa ndio sasa imefika pale harusi sasa imekuja inapangwa mambo ya kufanya harusi. Kwa hivyo sasa mambo ya kanisa hata ndio paka gown ilikuwa imekuja juu already tumemaliza kila kitu, ni harusi tu inabaki kufanywa.
Wazee wamethibitisha na waka approve hii harusi.
Wame approve.
Wame approve.
Yeah.
Ati mpaka nini imetengenezwa? Imeshonwa gown.
Yeah, ya kufanya harusi.
Wedding gown ipo tayari?
Yeah?
Ipo tayari.
Eh.
Inafanyiwa wapi?
Hmm?
Napigiwa simu. Chana yes. Huyu naona ni mtu tu.
Nimesikia ati mpaka gauni zimeshonwa. Mpaka ya
Zimeshona. Hujasikia? Wanafanya harusi na Regina, huyu Pastor Matthew. Bwana yako yani.
bwana yangu.
Ameamua kuoa bibi wa pili sasa.
Sasa mmefika mpaka kiwango ya kushonesha manguo.
Gown eh.
Bwanangu afanye harusi. Hakuna harusi itafanywa.
Haide.
Hiyo gown huko nitakuja nitararua hizo zote.
Hujaambiwa na huyu kijana wako?
Kijana wangu mgani?
Hey.
Kijana wangu mgani?
Mm. Hujaambiwa na huyu kijana wako?
Mi hakuna kitu nimeambiwa.
Huyu mwenye hey, hey. Sasa aki.
Kijana wangu aniambie, hiyo ni maneno ya kijana kuniambia.
Eh?
Hiyo ni maneno ya ni kijana kuniambia. Vile ati babake anaoa. Unaona kama anaweza simama mbele yangu aniambie?
Unajua saa zingine mtoto afichagi mama yake kitu, anakujaka anamwambia siri zote nini. Eh?
Kata tu kwanza hiyo simu.
Sasa kwani umeshtuka
Kustuka nini?
kusikia mambo ya harusi hukuambiwa?
Nimestuka.
Hebu nikuulize,
Kusikia manguo zimeshonwa. Zinashonwa kwa nini?
hebu nikuulize, unamjua?
Nani? Wolololololololo. Hii picha ulitoa wapi hizi picha?
Una
Hiyo picha umetoa wapi? Usinionyeshe. Umeonyesha watu wengine.
Hapana.
Kai, hiyo picha kwani? Hiyo picha. Hiyo picha ni gani? Unanionyesha gani sasa? Na unafungua hivi unanionyesha.
Eh! Sasa
Unanionyesha nini hiyo? Umeonyesha watu wangapi ndio ifikie kwangu?
Sijaonyesha mtu, nimeonyesha wewe.
Unajua unaharibu jina ya mtoto wangu.
Sasa Sijaharibu mimi nimekuja nikuonyesha.
Hiyo ni kuharibu. Hiyo ni kuharibu na usinionyeshe tena. Nilikuwa nakuita unionyeshe hizi picha. Hizo picha. Mi hata nikituma Stano sikuwa nataka unionyeshe.
Kuja uone. Kuja uone.
Sasa unajua hizi nimekuonyesha ndio sasa ujue.
Ndio hii ile picha.
Ndio ujue vile iko.
Patrick.
Sasa ndio uitishe gown ikuje. Niletewe gown ama nianike huyu kijana wako.
Patrick of all the people.
Hivyo tu.
Nimestuka.
Ile gown utumane ikuje
Kuja uone, kuja uone nani? Nas, kuja.
Sasa
hivyo. Kama unataka tume kijana yako aleta hiyo gown.
Kuisha.
Patrick of all the people.
wow, hizo picha unaonyesha watu.
Hapana, sijaonyesha mtu, hapana,
Unaonyesha watu picha ya mtoto.
Huh?
sijaonyesha mtu, sijaonyesha mtu, sijaonyesha mtu. Na wewe uambie kijana yako ndio nisionyeshe watu.
Patrick of all the people.
Uite huyu kijana. Enda uambie Patrick.
Ndio hii yenye ilikuwa kwa ile hidden nini? Ile yenye Kate alituletea. Yeah?
Enda uambie Patrick alete hiyo gown.
Mi hata nikiita Stano sikuwa nataka, hata sikuwa nafikiria ni picha kama hii unaniletea.
Ndio hiyo sasa.
Unanionyesha picha gani? Picha gani?
Mbona unaweka hii picha kwa simu?
Hapana, unajua hii picha sasa. Hiyo achana nayo. Lazima ningekuja nimuonyeshe.
Ha?
Ndio sasa ajue.
Hebu angalieni hiyo picha haki. Ananiletea picha gani huyu mama? Sasa Stano, huyu amekuja kuharibu roho yangu.
No.
Si kuharibu.
Umeharibu roho yangu kabisa kabisa.
Waambie Patrick hiyo gown alete. Ama nimwanike. Kama unataka mtoto wako asianikwe, uitishe hiyo gown. Hivyo tu ndio nataka.
Umeonyesha watu wangapi? Ikifika hapa umeonyesha watu wangapi?
Si, wewe ndio nimeonyesha, ndio ujue.
Mama.
Hii inafanya hawa wastuke.
Okay, ma'am, delete hiyo picha tu.
Ah, hiyo picha hapana.
Na ulitoa wapi?
Hiyo usiulize pahali ilitoka. Ah ah, hiyo ni maneno yangu mimi mwenyewe.
Ilitoka wapi hiyo picha?
Wachana nayo. Hiyo ni yangu. Wachana na hiyo picha. Mimi ndio najua pahali nilitoa na ndio nimesema nimletee. Ndio unasikia nikisema hiyo harusi kama itafanyika. Hiyo gown kwanza iletwe.
Sasa wewe ukiona mama analia. Huyu ni kulia analia.
Na ndio namwambia. Na ndio namwambia badala ya mambo mingi. Mimi sitaki mambo mingi, hata sitaki alie. Nataka tu hiyo gown. Aongee na Patrick alete hiyo gown. Alafu tujue ni aje.
Wedding gown ya harusi, neti ya harusi.
Yeah, neti ya harusi.
Hiyo picha ulitoa wapi?
Hiyo picha
Ulitoa wapi hiyo picha?
Hiyo picha imetoka mbali sana.
Hiyo picha.
Hiyo imetoka mbali sana.
Nashindwa kuongea.
Sana, sana. Kwa hivyo uongee na kijana wako, atakuelezea pahali imetoka.
Kuishi. Yeah?
Si umeona ni yeye mwenyewe huyo kijana.
Lakini mbona ungemuonyesha picha kaa hiyo unajua ni mamake mzazi.
Hiyo ni kitu ya kunionyesha. Hebu angalia miaka yangu na yako.
Na ndio
Unafaa uniheshimu, hufai kunionyesha picha kama hiyo.
lakini lazima nikuonyeshe juu ni mtoto wako, nikuonyeshe vizuri sana ni mtoto wako.
Unafaa si unaona sasa we na msichana wako mko hamna sasa, sijui nitasema nini. Kwa ajili haufai kunionyesha kitu kama hiyo. Mi si rika yako, mi ni mama mzee. Na sasa we unakuja kunionyesha picha kama hizo.
Usijali. Usijali tu, ni mali, ni mambo tu ya dunia na unajua unaona na yeye ndio ujue huyu kijana wako hey, wacha.
Unaona kukosa heshima. Hii ndio inafanya upatie mtoto wako, umpatie bwana yangu. Umu-encourage achukue bwana yangu.
Au ni kupendana, wamependana, walipendana. Na akaamua kumuoa.
Kama mambo kama yao unaweka kwa simu. Sasa hata wewe unaiona ikiwa namna gani hiyo picha? Unaiona ikiwa namna gani?
Unajua kama singekuja kukuonyesha ungejua kijana wako, ungejua tabia zake.
Na ndio nimekuletea ndio umjue zaidi, umjue vizuri. Unajua
Mama, niko na swali. Uliolewa ukiwa na miaka ngapi?
Mimi?
Yeah.
Ah, hiyo hapana.
Usemi.
Hiyo sisemi. Hiyo ni yangu.
Na ukiwa miaka ngapi?
Kuolewa kwangu hapana, hata miaka yangu hapana.
Ukiwa miaka
Hakuna pahali miaka yangu inaingililia.
Jesus will remain he called Jesus.
Hai.
Hey, Jesus is Lord.
So,
Mi hata unionyeshe picha, hakuna harusi inaendelea.
Oi.
Hakuna harusi itaendelea. Hata unionyeshe nini ama nini, hakuna harusi inaendelea.
Haina shida. Mimi naianika tu naipost. Kila mtu aone.
Wait a minute.
Eh.
Hey.
An email from Pastor Matthew. An email from Pastor Matthew. Hello Stano. I hope this gets you well. Leo nakuja studios. Let's meet at 1 p.m. studios. I hope this gets you well. Let's meet today at 1 kwa studios. Pastor Matthew mwenyewe.
Namuona. Mimi hadi sina haja na hii.
Hey, hizi vitu zinaenda aje? Hizi vitu zinaenda aje?
Hii kitu nilistua ni picha.
Picha inakushtua, naona pia Pastor Matthew an email. An email, ladies and gentlemen.
Hai.
I hope this gets you well.
Oh.
Let's meet at studios 1 p.m.
Oi.
Ay, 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 ay. Hey, hey, hey. Wow. My people.
I'm confused.
Pastor Matthew tena.
Tutaanzia wapi tumalizie wapi?
Picha nazo ndizo hizo. Mungu wangu.
We are finished.
Hai.
We are done.
Hey.
Ma
1 p.m. watu wangu. Pastor Matthew. Na hiyo 1 p.m. nilikuwa na mkutano na Kate, na nilikuwa na mkutano na baba Kate, na nilikuwa na mkutano na mama Kate. Kumbuka Kate alisema no wedding.
no ready.
Nakumbuka Matthew ametuma email amesema let's meet.
Eh.
I hope this gets you well. Let's meet at studios 1 p.m.
We are
Ah, picha nazo ndizo hizo watu wangu.
zimemwagwa.
You are watching Pastor Show and I'm Stano. Let's meet in a bit. 1 p.m. itakuwa ni kivumbi.
Hey.
Kivumbi, kivumbi, kivumbi. Kama hujaingoja premiere, watch this premiere ikiwa live.
Kumbe
Juu hiyo nayo najua tutakuwa tumeiweka live.
Kita anatupeleka hivi.
Wah! Huku kumeshikana bro.
We are done.
Kukishikana tunashikamana. Ai.
Wanaumiza tu mama.
Hey.
Hakuna harusi itafanywa na hao wasichana, wanapigania mali.
Watu wangu, let's meet. Leo watch live, leo watch live. 1 p.m.
Hey.
Leo saa 7 ya mchana. Ha.
Mimi hata sina kitu ya kusema.
Hey.
Sina.
Ai.
Sina.